Kwamba walipomkamata yule mwanamke walimpeleka kwa Yesu, na wakati wanampeleka kwa Yesu walienda kumshtaki yule mwanamke, lakini lengo lao walikuwa sio yule mwanamke, lengo lao walikuwa wanatafuta wamshtaki nani?
Yes.
Yesu. Tuko pamoja? Kwa sababu pale Yesu alikuwa anamweka kwenye mashtaka mawili.
Amen.
Akisema yule mwanamke asipigwe kwa mawe, Yesu anakuwa amevunja torati ya Musa, na kwa taratibu za Kiyahudi anakuwa amefanya kosa kubwa sana. Yesu akisema kwamba yule mwanamke hajatenda dhambi, maana yake amekiuka, kwa sababu kiuhalisia ni kweli mwanamke ametenda nini? Dhambi.
Dhambi.
Na Yesu hawezi kuitetea dhambi. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, Yesu anawapenda wenye dhambi, lakini haipendi dhambi.
Dhambi.
Tuko pamoja watu wa Mungu?
Amen.
Yes. Akimwona mwenye dhambi anampenda, lakini dhambi iliyomo ndani yake haipendi. Akimwona mgonjwa anampenda, lakini ugonjwa uliomo ndani yako Yesu haupendi. Ndio maana anasema uondoe katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kama wewe ni maskini, Yesu anakupenda, ila umaskini ulionao Yesu haupendi. Kama una tatizo, Yesu atakupenda pamoja na tatizo lako, lakini ile tatizo Yesu anataka liondoke katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mtu mmoja aseme amen.
Amen. Amen.
Yes. Kwa Yesu alikuwa anampenda yule mwanamke, lakini alikuwa hapendi dhambi aliyoitenda. Sasa angalia kitu kilichotokea. Wakaenda kumshtaki yule mwanamke kwa Yesu. Yesu anataka amtetee yule mwanamke asiuawe. Haleluya.
Amen.
Na wakati huo huo hataki kuonekana amevunja torati ya Musa, asije akaingia kwenye shida na Wayahudi. Yesu alichokifanya pale, akatumia hekima, akaanza kuandika chini. Wana theology wanadai kwamba wakati anaandika pale chini alikuwa anaandika dhambi za kila mmoja mmoja waliokuwa wamesimama pale. Alafu hivyo maliza akawaambia, ambaye hana dhambi awe wa kwanza kumtupia jiwe. Wale watu wote waliondoka. Haleluya.
Amen.
Walipoondoka, angalia mstari wa 10. Yesu akajiinua asimwone mtu ila yule mwanamke, akamwambia hivi, mwanamke, wako wapi wale washtaki wako? Tuko pamoja watu wa Mungu?
Amen.
Hivi unaelewa hicho kitu kilichotokea pale? Yaani waliokuwa wanamshtaki yule mwanamke, actually walikuwa wamshtaki yule mwanamke, walikuwa wanamshtaki Yesu.
Amen.
Nataka tuende vizuri watu wa Mungu.
Amen.
Aliyekuwa amekosea ni yule mwanamke, lakini makosa, mashtaka walikuwa wanataka wakamshtaki nani? Yesu.
Yes.
Kwa hiyo iko hivi, kila anayetaka kukushtaki wewe, neema inasababisha ile mashtaka yasije kwako, yaende kwa Yesu moja kwa moja.
Amen.
Yaani aliyekuwa anabeba mashtaka ya dhambi ya yule mwanamke alikuwa sio yeye, alikuwa ni Yesu. Na hakuna shtaka linaweza likafika kwa Yesu na ukashindwa. Yesu likifika shtaka mbele zake lazima akutetee na lazima uwe mshindi katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema shetani anatuletea mashtaka, lakini ashukuriwe Mungu tunaye mtetezi wetu anayetutetea.
Amen.
Kazi ya neema inafanya hivi, neema inafanya kitu kimoja. Maana yake aliyefanya kosa ni yule mwanamke, lakini anayebeba lile kosa ni Yesu.
Amen.
Hiyo ni kazi ya neema. Haleluya.
Amen.
Kwenye sheria, kwenye torati, ukifanya kosa unawajibika wewe mwenyewe. Kuna mtu naye vizuri hapo?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini kwenye neema ukifanya kosa wewe, anawajibika mwingine. Ndio maana Biblia inaambia kwamba Yesu alienda msalabani sio kwa ajili yake, ni kwa ajili yetu.
Amen.
Natamani umuelewe Kristo, kwa sababu unavyomuelewa Kristo ndivyo unaielewa neema. Hauwezi ukaielewa neema pasipo kumuelewa Yesu Kristo, kwa sababu neema imekuja kupitia Yesu,